Chembela, kwema?
Wema, naona umefurahi sana.
Asalamu alaykum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu kwani dini gani? Bwana achana nao, hawajasoma Qur'ani hao.
Hawajasoma eh? Tuanzie hapa bwana. Jumamosi kulikuwa na mwendelezo kwa kufunga dimba la michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lihali Jumapili vile vile ngoma iliendelea pia kwa mnyama Simba. Ni uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Nakubali.
Young Africans sare, mnyama Simba Sports Club anaondoka na alama tatu.
Nakubali.
Tuanzie hapa. Mlifeli wapi mzee wangu kuondoka na alama tatu katika dimba la Benjamin William Mkapa?
Kuondoka au kutokuondoka?
Kuondoka
Kuondoka vipi? Hatujapata alama tatu sisi.
ndo mlifeli wapi? Mkashindwa kuzichukua hizo alama tatu.
Aha. Aha. Unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa napendaga kukaa hivi.
Ah, unanyoka.
Ehe, tulicholima ndicho tulichovuna.
Eh?
Viongozi wanajua tulicholima ndicho tulichovuna. Kwa hiyo wana Yanga wasishangae wala viongozi wasishangae. Unacholima ndicho unachovuna. Tumeharibu kwenye shamba, hatujaweka mbolea, matokeo yake mazao hayakuwepo.
Mmefanyaje?
Tumeharibu wakati tunalima shamba, ufuta una kawaida yake, unapulizia kwanza majani, alafu unalima, alafu baadaye ndio unapanda. Kwa hiyo tumekosea mwanzoni, huwezi kupata ufuta.
Mlikosea kwa nani na nani mpaka mkasema mmekosea mwanzoni?
Tumepigwa mechi moja, tukaenda tukapigwa tena mechi ya pili, tunakuja kuibuka too late, tushapoteza pointi 6 nyingi. Umeona?
Gusa achia.
Ndio imeishia pale. Sasa nikwambie imeenda wapi? Nikwambie imeenda wapi?
Watu walikuwa wanatarajia gusa achia twende kwao.
Ndio nikwambie, unataka nikwambie imeenda wapi? Gusa achia, imeachia, imeishia pale. Taifa.
Sasa kama imeishia pale, nini maana gusa achia sasa kama ndio?
Kwa nini maana kushika maiki hivi vitonge maana yake nini?
Yes, msema gusa achia.
Utaviacha au utakwenda navyo nyumbani?
Gusa achia twende kwao.
Ndio nakwambia hivi, utaviacha au utaenda navyo nyumbani kwako?
Ilikuwa na maana gani gusa achia twende kwao?
Na kuuliza hivi vitonge utaviacha au utakwenda navyo nyumbani kwako?
Hivi ndio ndivyo nyumbani.
Itafikia muda?
Zalala navyo.
Ah, subutu.
Yes, nataka nijibu hapo gusa achia ina maana gani?
Usizungumze. Huo ni mfumo.
Eh.
Huo ni mfumo, kila mtu anakuja na mfumo wake.
Ndio.
Tumesikia wanakuambia ubaya ubwela. Maana yake nini?
Wamefuzu sasa.
Maana yake nini nakuuliza?
Ubaya ubwela, ubaya unarudi.
Ubaya unarudi ndo nini sasa?
Eh, au.
Mzee Chembela, tuingie hili hapa.
Niulizeni swali lenye maana.
Mwalimu amefeli wapi haswa mkimwangalia katika kikosi ambacho alikipanga kwa ajili ya kwenda kuanza dhidi ya MC Alger? Wapi alifeli?
Mimi nasema amefeli hakutaka matokeo. Kwa sababu unapotaka matokeo ushawaona wachezaji wako wote wako vipi na wachezaji gani wanatoa kwamba munkari wa kwenda kwenye goli. Umeona? Kwa sababu ninachokwambia hivyo nakwambia kwa sababu gani? Pale juzi ile alikuwa anakabwa mtu mmoja.
Eh?
Kwenye timu huwezi kumkaba mtu mmoja akafanya kweli. Lakini kama kuna watu watatu au wanne, umeona hiyo? Ukikaba huyu huyu anakwenda, ukikaba huyu yule anakwenda. Lakini juu Jumamosi ile kakabwa Aziz Ki amemaliza na watu watatu mpaka mechi inaisha.
Ah?
Na wakati wewe unataka matokeo 45 za kwanza lazima uweke watu wenye uhakika. Mimi unajua kuna kitu kimoja mimi nakiongea, kama Yanga watakasirika wakasirika. Mimi nilisema Simba hii huko mbele wakija wakielewana itasumbua.
Wao wanasema bado.
Mimi ninachokwambia ndio hicho, na naendelea kusema tena. Nilisema toka siku ya kwanza ninahojiwa kuhusu Simba. Simba hii huko mbele wakielewana watasumbua, kwa sababu kwanza wanakaba, wanatafuta mpira, wako wanaelewana, wanapeana pasi. Lakini sisi Dar es Salaam Young Africa kila mtu anataka kufunga aonekane. Mtashindaje mechi kama hiyo?
Hapo naizungumzia Simba ya Ubaya Ubwela.
Simba hii ndio ilikwenda kwa Waarabu wenzao kule. Umeona hiyo? Iliporudi nikaulizwa, mimi nikasema hivi, watu wakaniambia oh, mzee sijui vipi, lakini inasumbua. Sasa hivi tunaiona inavyocheza. Mimi Simba siwapendi kweli.
Eh?
Sio masiala. Simba yani siwapendi, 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 siwapendi. Lakini Allah mwenyewe ndo anataka utafanyaje?
Allah.
Ndo anataka utafanyaje?
Allah anataka nini?
Si hawa jamaa waendelee wazidi kututesa. Sasa utafanyaje?
Kwa kuna watu mnateseka kwa sasa.
Mimi mmoja wapo. Mimi unanioja hapa mmoja wapo. Yaani mimi toka Jumamosi hali yangu haiko sawa.
Hamjaamini kile kilichotokea.
Hatujaamini kwa sababu jinsi tulivyojiaminisha mpaka kimekuja kutokea kile, hatujiamini.
Nilizungumza juzi na mzee wangu mzee Mtito, aliniambia nyinyi kwenye upande wa masuala ya figisu Bado sana. Afrika inahitaji vitu kama hivyo, ila nyinyi mmezoea kuingia uwanjani soft soft tu.
Mimi nakubali wao wameingia, wanajua figisu figisu, lakini pale walipofika ndo kijijini kwao.
Kijijini.
Pale walipofika wao mabwana ndo kijijini kwao. Sasa mimi nataka watoke pale wakaoe mbele.
Kijiji gani?
Charobo.
Sasa mbona mara kwanza mlikuwa mkiwakatia tamaa na mkasema hawaendi robo finali?
Kama namna gani? Ndio ilivyo, huwezi kusema kwamba mtoto wa Chembela atatajirika, huwezi. Hiyo wewe haiji mtaani mtu anasema hivyo. Yule sana anachukua madawa yule atakamatwa au atamtumbukia tumboni atakufa yule. Utasema hivyo. Lakini kumbe mwenzio ananyoka anakwenda Malaka, shakuwa tajiri.
Ananyoka. Wakati Dube afungi aliombewa mzee wangu, akawa anascore magoli mengi sana, akapiga mpaka hat-trick kwa hivi sasa ndani ya msimu huu wa 2024 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakuna mtu aliyefanya hivyo. Nyie mashabiki wa Young Africans, mchungaji alipozungumza ya kwamba itakwenda timu moja, mkasema ni Young Africans peke yake. Leo hii anakwenda mnyama Young Africans anabaki. Aliyemwombea Dube mlimwamini, lakini alipoambia kuhusiana na swala la kwenda Simba, nyie bado mkawa mnalibisha.
Mimi nasemaje? Unajua kuna kitu kimoja duniani. Mkiwa watu 50, 25 watakubali, 25 watakataa. Si ndio? Hilo ndio ilivyo. Kama kuna watu walikataa, kuna watu wamekubali. Lakini mimi nasema Dube yule baada ya kuombewa, nafikiri Mwenyezi Mungu amemweka sawa, lakini anapapala, hajatulia. Pale mbele akiwepo anakuwa na papala, hajatulia. Mapepe anakuwa. Umeona hiyo? Tena mimi nawakanya kwamba washambuliaji wa Yanga, using'ang'anie kupiga wewe tu. Walisikia hiyo jambo nilosema. Using'ang'anie kupiga wewe tu. Ukiona nafasi una, mpe mwenzio. Sivyo itakuwa ile Yanga imeshinda. Sio kwamba itakuwa Yanga imefungwa. Hapana. Umeona? Kwa hiyo hiyo swala hilo ndo wanalo wachezaji wa Yanga. Mimi nawakanya hivyo, wasifanye. Umeona? Lakini unacholima ndio unachovuna. Baadhi ya viongozi na mashabiki na wanachama tusishangae. Tulicholima ndicho tulichovuna. Kwa hiyo tukae nacho, tustarehe nacho, tusubiri tuanze ligi, tuangalie mfumo utakuwaje. Basi
Lakini jana umewaona?
Simba nimewaona ndio.
Wameshinda jana.
Wameshinda goli 2-0, wale si waliwafunga wenzao goli 2-1. Sasa wao kufungwa 2-0 kuna kosa. Sisi ndio tumefeli.
Unaonaje mchezo wao na ile kupambana kwao jihadi ndani ya uwanja?
Unarudia tena. Nakwambiaje, kwa mara ya kwanza wananioji waandishi wa habari kuhusu swala la Simba ikoje waliporudi kutoka kule Uturuki. Niliwaambia Simba hii itakuja itasumbua. Hata yule mtu mfupi Mtito anajua niliongea hivyo mbele yake. Umeona hiyo? Nilisema Simba hii itakuja kusumbua. Na kweli sasa hivi inasumbua. Hata akipata goli moja si ndo kapata. Akipata mbili si ndo kapata. Kosa nini?
Sasa ikikutana na Yanga itakuwa
Ah, hilo tena swala lingine. Hao wenyeji watupu, hilo swala lingine, kwa sababu mpira wa Yanga na Simba, mpira wa Yanga na Simba hautegemei kujua.
unategemea nini?
Mpira wa Yanga wa Simba hautegemei kujua, unategemea kuwa yani wewe umeanzaje na umefanyaje na umefanyaje. Umemwona ujanja wako mwenyewe. Huyo Mtitu huyo alituambia nyinyi hamtoboi, na kweli hatukutoboa. Timu wamekuja nayo wao na kweli tumeshindwa kuwafunga. So wamekuja nao wao kutoka huko. Kasema hatutoboi na kweli hatukutoboa. Sasa ili baadhi ya wazee wengine waelewe, kama walishaiona klipu ya Mtitu inasema hivyo, wajue kwamba watu wazee wa Simba wakoje. Hilo mimi nawakongoteza kila siku. Wajue wazee wa Simba wakoje. Sio unaongea kitu tu alafu utendaji unakuwa haupo.
Lakini Dosa aliwaambia timu Yanga hamna.
Timu tunayo. Timu haijakaa sawa, timu hatuna vipi? Kwani wale wanacheza vibwengo? Vibwengo wale? Timu tunayo lakini timu haijakaa sawa. Umeona? Alafu sisi tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tuna kawaida ya kulewa matokeo. Tumewafunga funga watu pale KMC, umeona, tukajiona kwamba tuko sawa, tukawafunga funga wengine, tuko sawa, lakini hawaangalii huku mbele tunakokwenda kuna nini. Na timu hii sisi ndio ilitufunga, tuifanyeje? Wao wamechukulia historia, mpira wa historia hakuna bwana. Walikuja watu fulani wametufunga 3, sisi tumewafunga 4. Haipo hiyo. Mimi kila siku nakataa mpira wa historia. Haupo.
Nimalize na hili hapa, ukikutana na shabiki wa Simba kama mzee Mtitu, Utamwambia kitu gani badala ya kufuzu kwenye hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika?
Mimi nasema pale alipofika ndo nyumbani kwake. Umeona hiyo? Mimi sina wasiwasi. Mtu akitoka hapa kwenda kijijini kwao huwezi kumzuia, kwa sababu wao walishatuambia sisi. Nyinyi mnacheza kombe gani? Wanatuuliza maswali, sisi tunasuasua. Wao wenyewe wakajibu kombe la kina mama hilo. Sasa na wao kuwa kwa mama zao sio jambo la ajabu. Ni sawa, wamekaa kwa mama zao, wamefika nyumbani, wametulia.
Ikitokea wakaja na kombe itakuwaje?
Nasema niweje? Sitakuwa wamekuja nalo tu. Iweje? Iweje?
Ndio
Ndio maana mimi nawakanya hawa ndugu zangu wa Simba waongee na kustop stop. Baadaye hapa watakuwa ataonekana Mtitu peke yake hapa na mwenyekiti. Mimi nawaambia ukweli. Wana kawaida ya kuondoka. Mimi sikimbii.
Wanamwachia mwenyekiti Kabwe.
Wanamwachia mwenyekiti na Mtitu hapa. Mimi sina kawaida ya kukimbia. Kwa sababu simefungwa timu na tumefungwa wote, na kama kudraw simedraw timu tumedraw wote. Mimi nikimbie natafuta nini? Lakini kuna baadhi ya wafukia kaburi hao wanakuaga hawaonekani, kaburi inakuwa wazi.
la.
Unawajua wafukia kaburi?
Kina nani?
Hao walozunguka humu, si unaona? Simba kaingia nyumbani kwake, watu wote wamejaa leo. Hauoni?
Ila angekuwa Yanga kaingia nyumbani kwake
Usingewaona. Kwa sababu si mategemeo hayakuwepo, usingewaona. Mimi ndo Yanga na mimi napenda kusema ukweli. Viongozi wa Yanga pamoja na wazee wakae watafakari. Unajua jana Ally Mayai kaongea vitu, juzi sijui kaongea vitu, vile vitu ni sahihi. Kila mtu anajua na yeye ndo yeye. Kumbe kuna watu wanaweza wakacheza mpira. Mimi sijategemea kama yule Israeli nani yule mtoto yule alocheza jana wa Simba yule nani yule katikati pale tulikuwa tuna Kagoma, Yusufu Kagoma.
kibwana.
Amecheza mpira mwingi sana na amecheza mpira wa nguvu. Lakini tatizo la sisi tunawadharau wazawa.
Hiyo ndio mkata umeme bwana wa Simba.
Tunawadharau wazawa.
Wazao.
Mimi naongea ukweli.
Mlimtaka yule.
Ha?
Karatasi anazo Yanga lakini anachezea Simba.
Ndio hivyo ilivyo. Umeona kuoa mke wa mtu, ukioa mwanamke alikuwa na mtoto umemuolea mke wa mtu. Kwa sababu yule aliozaa naye atakuja, utamfukuza. Si ndio mke wewe?
Hii mbona inakuwa kawaida kwa Yanga?
Ndio nakwambia, kwani nakwambiaje? Mimi nimekuelezaje?
Yaani Yanga wanasaini mchezaji wao lakini kuchezea anachezea Simba.
Lakini hata wao iliwatokea hiyo kwa Ngadu Ramadhani, siji Ngadu Ramadhani, siji nani walikuwa wamemfuata kule, matokeo yake Lage kaja na namba ya jezi hapa, matokeo yake kafeli vile vile.
Lakini kwa Chama pia ilitokea hivyo hivyo.
Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida Yanga na Simba. Halina uficho.
Shukrani sana mzee Chembele.
Msalimie Mtitu, mwambie pale alipofika ndo kwao Msanga pale.
Ndo mwisho.
Kwa hiyo ajitahidi Msanga pale aende Samvula. Yeye anajua Samvula Chole anakujua.
Yeye
Atoke pale Msanga aende Samvula Chole. Unataka kuniuliza kitu wewe?
Mtitu ana
Haya, niulize mjukuu wangu.
Mimi swali langu kwamba mnarudi ligi kuu sasa, kwa moto wa Yanga ulivyouona, unadhani mnaweza kupambania kombe lenu?
Sisi tunasema tunarudi ili tugombee nafasi yetu. Kwa hiyo ndani ya dakika 90 itasema.
Lakini pia umegusia swala zima la kocha amedharau ligi kuu ya Tanzania,
Unajua, sikiza nikwambie. Mtu yoyote akifeli sababu lazima ziwepo. Mtu yoyote akifeli yule, sio yule tu, yule kafeli ile mechi. Sasa atasemaje? Au ungekuwa wewe ungesemaje? Kwa sababu ile mechi kafeli, ilitegemea ile aivushe pale ingie robo, kafeli. Anasema ligi zetu sio nzuri.
Ombe radhi.
Kataja sijui ligi ngapi sijui. Haziko sawa.
Aende kwenye ligi nzuri.
Umeona hiyo? Lakini mimi nasema kafeli. Na Hersi amwangalie sana yule.
pengine amesukumwa.
Umeona hiyo? Amwangalie kwa sababu huwezi ukafeli ukatawa tatizo lingine lolote. Kuna siri moja nakwambia. Kuna jamaa mmoja alikuwa na mwanawe mtaani, alikuwa mwizi sana. Kila siku alikuwa anamwambia bwana wewe mwizi, wewe mwizi, wewe mwizi, akakataa. Siku anapigwa moto anataka kumgomoleza, anamwambia tunakufunga wewe, tunakuwasha hapa. Sasa ndo lile lilotokea kwa Yanga.
Ingekuwa kama wewe ni engineer, vipi kwa kile ambacho unakizungumza, ungempa nafasi ya kuendelea na Yanga au ungemuondoa?
Ningemwangalia kwa muda. Ningemwangalia kwa muda amalize hii ligi, kwa sababu hata kama mimi nitamaliza nafasi ya pili, si nitakwenda huko kwa kina shangazi. Basi, lakini amalize hii ligi tumwangalie ikoje.
Mbona umezungumza nafasi ya pili? Una imani na timu yako?
Kama nikimaliza nafasi ya pili, si nitaenda huko kwa kina shangazi. Yeye amwachie kwanza, japokuwa kaidharau hii ligi, lakini amwachie amwangalie. Lakini kichwa chake kikae smart kumwangalia kwamba yule anapofeli huwa anasingizia namna fulani. Kuna kiongozi amezungumza pale sasa hivi kila mtu mimi ndo mimi. Kama hapa. Hapa kuna watu wanajifanya wao ndo wao.
Hapa kwenye hili eneo hili.
Wakina nani hao?
Siwezi kuwataja kwa majina, lakini wao ndio wao.
Mashabiki wa Simba wa Yanga
Lakini shabiki wa Simba na wa Yanga vile vile. Lakini sivyo. Umeona, huwezi kusema wewe ndio wewe. Mpira ni kushirikiana. Sio lazima ukifunga wewe ndio tukone fulani bwana nini. Hata ukitoa pasi ya mwenzio akifunga wewe una sifa unayo. Hilo ndugu zangu mimi wa Dar es Salaam Young Africa hawana. Anataka kila mtu afunge yeye mwenyewe. Sasa swala hili tutafeli.
hadi Baka beki.
Nakwambia si umeona anataka kupiga kichwa yeye mwenyewe afunge. Sasa anataka nini? Sasa anataka magoli.
Oh yeah.
Hey, wako wengi. Au babu anajua hapa. Wako wengi wenye desturi hiyo.
Sawa mzee.
Umeona? Lingine
Hamna.
Shukrani sana.
wasalimie kina Simba.